Sekretarieti za mikoa ya kanda ya kaskazini kwa maana ya mkoa wa Kilimanjaro, Manyara pamoja na mwenyeji Arusha, tumeendelea kufanya maandalizi ya maonyesho ya Nane Nane ambayo tunasema ni sikukuu ya wakulima. Na kwa kanda yetu hii ya kaskazini tumefanya maandalizi, huu ni mwaka wa 4 sasa kufanyika kwenye viwanja vyetu ya Temi hapa Arusha, na tunatekeleza jukumu hilo kutokana na mwongozo uliotolewa na Wizara ya Kilimo tangu mwaka 2017 kutoka kwenye ile chama cha TASO cha waonyeshaji ambayo ilikuwa inafanya usimamizi wa Nane Nane, basi ikawekwa kwamba chini ya sekretari za mikoa, kwa maana ofisi za wakuu wa mikoa ndio zisimamie, na makatibu tawala ndio wanaosimamia hasa uratibu wa maonyesho hayo. Na mimi kama katibu tawala wa mkoa kwa kushirikiana na makatibu tawala hao wa mikoa hiyo miwili, nina kamati maalum ambayo ina wataalamu kutoka kwenye mikoa hiyo nasimamia kwa ukaribu sana. Kwa hiyo maandalizi ya Nane Nane kwa mwaka huu 2020 tumeanza tangu mwezi wa 5, lakini tulisimama kidogo wakati sababu ya ugonjwa wa COVID-19, lakini tukafika muda tukafanya maandalizi na maandalizi yako vizuri. Tunategemea kabisa kuanzia tarehe ya mosi mwezi wa 8 maonyesho yaanze, watu waanze kufika na kuanza kuonyesha kwenye maonyesho kwenye viwanja hivi vya Nane Nane. Mwaka wa jana tulikuwa na washiriki wanaofika 460 na mpaka sasa hivi maombi na watu ambao tayari tumesha register wanafika 570. Kwa hiyo kuna ongezeko la waonyeshaji, na hawa wako kwenye mgawanyiko wa makundi kama 4 5 hivi. Ni wako wanaoonyesha mazao kwa maana kwamba ya kilimo na mifugo, kwa maana kwamba kuna ng'ombe na kilimo aina mbalimbali, lakini wako wanaoshughulika na pembejeo kwa maana kwamba madawa pamoja na mbolea na viuatilifu kwenye shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi. Lakini vile vile wako wachakataji ambao wana process mazao ya kilimo na wenyewe wapo, tuko nao. Lakini bado tuna asasi au taasisi zinazohusika na mafunzo ya kilimo kwenye sekta zetu hapa, na wenyewe wapo kwenye aina hiyo. Bado tuna taasisi za fedha ambazo nazo zinashughulika kwa mnyororo wa thamani kwenye kuwakopesha wakulima, lakini na vile kuendeleza sekta hiyo ya sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa hiyo tuko na waonyeshaji wa aina mbalimbali kwenye ngazi na makundi kama hayo, na wote wanashiriki kwenye maonyesho haya.